Zaidi ya shilingi milioni 6 zinatarajiwa kutumika kuzilipia bima ya afya kaya 100 zikiwemo za watu wenye ulemavu, wajane na watu wanaoishi katika mazingira magumu, ikiwa ni sehemu ya kupambana na maradhi yanayowakabili watu hao. Kuanzishwa kwa mpango huo ni moja ya jitihada zinazofanywa na wadau ili kuyahakikishia huduma bora za afya makundi maalumu ambayo hayajiwezi. Mwandishi wetu Wilson Elisha anatuarifu zaidi.
Kwa mtu mwenye uwezo mdogo aweze kupata huduma ya matibabu bora kupitia huduma hii ya bima ya afya.
Mwakilishi wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation nchini Tanzania, Septen Megji, amesema hayo wakati wa semina ya bima ya afya. Megji amesema kuwa ni vyema jamii ikatambua umuhimu wa kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili waweze kupata huduma ya matibabu bora kutoka katika vituo vya kutolea huduma hizo.
Kwa malipo ya miezi 3 sasa hivi tunazo pesa kwa familia 100. Kwa hiyo tutawalipia hao 100 ambao watakuja. Tunajaribu kulenga wale ambao wana familia kubwa, kwa maana hiyo tutawapa kipaumbele wale wanaoishi kwenye mazingira magumu ambao wataweza kutupa ahadi kwamba baada ya miezi 3 wataweza kuendeleza na malipo.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo hawakusita kuelezea namna ambavyo bima ya afya itakavyowasaidia.
Mimi mwenye uwezo wa kima cha chini, mimi ni mama ntilie hapo sokoni, nina uwezo wa kupata 20,000 na kuitoa kunisaidia matibabu, ambayo sina uwezo wa kupata 50,000 laki kwenda hospitali zile kubwa kupata ile huduma.
Bima ya NSSF ni nzuri sana, hasa kwa sisi watu wa hali ya chini, kwa sababu kipato chetu cha shilingi 20,000 tunaweza kukipata kwa mwezi, tunaweza kulipia.
Pia sisi wenye maisha ya hali ya chini kujiwekea kipato kidogo kidogo, hela unayoipata unajiwekea, ili mwisho wa siku na utakapopata shida ya matibabu, ili uhudumiwe kama wanapohudumiwa watu wenye kipato cha juu au wenye uwezo.
Afisa matekelezo wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF Sefu Pepo akitoa mada juu ya fao la matibabu amesema kuwa wanakabiliwa na changamoto hasa uelewa mdogo miongoni mwa wanachama wa mfuko huo.
Tunayo fomu yetu hii ya matibabu. Mwanachama mwingine baada ya kujiunga tu wanachama wa NSSF hajajaza hii fomu, yeye anaenda hospitali. Fika hospitali anaambiwa jina lake halipo, anailaumu NSSF. Kumbe shida ni kwamba yeye hajajaza hii fomu ya matibabu ya NSSF. Kwa hiyo tunaomba wanachama wajiunge NSSF, walipie hiyo miezi 3 na kuendelea, na wajaze hii fomu.
Mafunzo hayo yamewashirikisha viongozi wa dini, walemavu, wajasiriamali na wadau mbalimbali kutoka jijini Mwanza na imeandaliwa na shirika la The Desk and Chair Foundation yakilenga kutoa elimu kwa makundi hayo juu ya umuhimu wa kujiunga na bima ya afya. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.